Mashwishwi TV tumekutana na shetani wa Yanga. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh.
Eh, Unyama kabisa.
Unyama. Eh.
Kafu wameposti asubuhi, wamesema tangu fainali zote za duniani zianze kudeza watu ni Yanga Afrika siku ya leo. Mimi kabla sijaongea chochote, nataka watani niwaambieni kitu. Washabiki wote wa Simba sasa hivi kuwekeza nyoyo Simba ni muache kwa muda, ni bora sasa hivi wakashabikia kwanza vichekesho, wanunue CD ya Kilikuu Karaba, waende wakasikilize ya Harmonize Ngororo Ngororo sui nani, yani wasikilize kwanza miziki. Kwa sasa hivi wasiwekeze nyoyo Simba, watakufa. Simba itawatia kwenye sanda sasa hivi, Simba mbovu. Kingine nataka nikiseme, Yanga inaweka rekodi kuwa huo msemo wa kusema kwa Mkapa toki mtu au kwangu atoki mtu, huo hali ya maseme.
Mtazamaji wa Mashwishwi TV, umeweza kutizama mechi ya Ihefu dhidi ya Young African. Hawa ni kutoka huko Mbarali ambapo wameweza kuchomoa goli la pili kwa kuandika magoli 2-0, ambapo mashabiki wameweza kuonyesha namna ambavyo wamereact kwa kumtupia machupa mawe golikipa huyo wa Ihefu ambaye kikweli ameweza kuzuia magoli kadhaa ambayo yalilenga lango la Ihefu. Lakini pia kwa kikosi ambacho kimeweza kucheza leo cha Young African, ambapo zaidi ya wachezaji saba wa ndani waliweza kuwekwa pale kwa ajili ya kucheza mechi hii, ambapo wameweza kuonyesha namna ambavyo wamepambana, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa mabaya. Na ikumbukwe tu kwamba Ihefu ndiyo timu ambayo mara kadhaa imekuwa ikipangua matokeo ya Young Africa na kuweza kufanya matokeo kuwa mazuri. Haijaisha, hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini kila shabiki amefyumu, kila shabiki amekasirika namna ambavyo wachezaji wameweza kuleta matokeo hayo kwa klabu ya Young Africa, na wengi wameweza kukasirika na kuweza kutoa matusi mengi kwa wachezaji ambao walipangwa pale, kitu ambacho pengine wangeweza wajipe subira kwa kiwango ambacho pengine kimeonyeshwa leo. Lakini pia nikujuze kwamba baadaye kocha Gamondi aliamua kupangua baadhi ya wachezaji kumwingiza kama Aziz Ki, lakini ya Okasi ili kuleta matokeo, lakini wachezaji wa Ihefu walizidi kuonyesha namna ambavyo wanataka matokeo yabakie pale, na dakika 90 zikatamati na wakaongeza dakika 6 kwa ajili ya kutimiliza zile dakika zilizopotea, ambapo mwisho wa siku hawakupata matokeo walioyataka Young African. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, ambapo tunakwambia hii ni sehemu pekee ambapo unapata kila kitu ambacho kinahusu michezo hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na endelea kuwa pamoja nasi.